Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana tumekutana nayo huko mtandaoni na ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline kweli kweli. So the main point ambayo imehappen hapa bwana ni kwamba kama unavyoelewa, hivi karibuni tumeona siku ya jana kuamkia leo ilikuwa ni siku ya 40 ya mtoto wa Juma JUX. Kwa hiyo kama unavyojua utaratibu waga siku ya 40 ndio mtoto anatolewa nje. Kwa hivyo basi waga wanafanyaga na sherehe, na hicho ndicho ambacho kilicho happen siku ya jana.
Wanna take it up. I want
Sasa baada ya hilo jambo kutokea bwana, ni kwamba tumeshuhudia pia vile vile kwamba kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vimehappen. Zuchu alikuwepo pale, Diamond alikuwepo, kulikuwa kuna madrama drama mengi, lakini at the end of the day ilikuwa ni moja kati ya siku nzuri, sherehe zilifana sio kawaida. So kitu ambacho kimetokea bwana baada ya hapo ni kwamba kama unavyoelewa, moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakivizungumza kuhusiana na sherehe au kuhusiana na maisha ya Juma JUX pamoja na mkewe Priscilla ni kwamba imeonekana ni moja kati ya couple ambazo zimekuwa zikisherehekea every moment ambayo inawapa furaha katika maisha yao, na sio kwa udogo, huwaga wanafanya sherehe kwa ukubwa. Sasa hiki ni kitendo ambacho kimefanya wadau mbalimbali wawe na opinions zao, yani wawe na maoni yao kuhusiana na hiyo issue, baada ya kuonekana kwamba familia mpya ya Juma JUX na mkewe Priscilla wanaonekana kama vile wamekuwa wakifanya sherehe mfululizo. Nadhani utakuwa unakumbuka walivunja rekodi katika swala la ndoa. Kulikuwa kuna ndoa takriban, sherehe za ndoa zilikuwa takriban 7. Kulikuwa kuna Tanzania, nyingine ikaenda ikafanyika Nigeria kule, lakini pia vile vile hata kuzaliwa kwa mtoto wao ameenda kuzaliwa Canada, alivyorudi ikawa sherehe na vitu vingine kama hivyo.
like you. I wanna see the world.
Sasa basi kutokana na hiyo situation bwana, ni kwamba Mwijaku kama kawaida yake amejitokeza mstari wa mbele na ameanza kuweka maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimetokea, akiwa anamsihi au kumshauri Juma JUX kwamba awe makini sana na familia ya wakina Priscilla. Mwijaku bwana ameonyesha kumtakia, ameonyesha kama vile kumjali JUX kwamba awe makini sana na familia ya kina Priscilla, na sababu ya kusema hivyo bwana ni kwamba Mwijaku mwenyewe anahisi kwamba familia hiyo inapenda sana sherehe.
Keeping focus on that.
Yaani kwa mujibu wa Mwijaku bwana amedai kwamba familia ya Priscilla inapenda sana sherehe kuliko kitu kingine chochote. Kwa hivyo basi tunafahamu kwamba sherehe hizi huwaga siku zote ni vitu vya gharama, huwaga vina gharimu, vina kosti, pesa na vitu vingine kama hivyo, muda na mambo mengine mengi. Kwa hiyo Mwijaku bwana amemsihi JUX awe makini sana na hiyo familia, kwani inapenda sherehe kupitiliza. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na ni jambo ambalo limeibua mjadala mzito sana huko mtandaoni.
And like you, I wanna see the world.
Na hiyo ni baada ya Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka posti pale ambayo ni caption screenshot ameiweka ikiwa inaelezea hiyo situation kwa undani zaidi. So alichokiandika Mwijaku, ameandika kwamba bwana JUX, unapaswa kuwa makini sana na hii familia uliooa, inapenda sana sherehe. Mwijaku ameanza hivyo.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the.
Baada ya kuandika hivyo, Mwijaku akaendelea kusema kwamba bwana, sisi kama Watanzania lazima tukukumbushe ndugu yetu, na Mwambino naye pia anajiandaa kufurahia anguko lako JUX. Kwa nini?
I wanna be.
Why?
Yeah, I am curious. I am.
Baada ya kuandika hivyo, hapa chini Mwijaku akaja akaandika kwamba bwana kaka ameandika kwamba kaka, wekeza hata Mburahati duka la viatu pale, alafu akamalizia kusema kwamba utanikumbuka. Ameandika hivyo Mwijaku. Kwa hiyo kwa mujibu wa Mwijaku bwana, anahisi kama vile familia ya kina Priscilla ambao wamefunga ndoa, ambao JUX ameenda kuoa huko kwao Nigeria, amesema kwamba eti wanapenda sana sherehe, kwa hiyo JUX awe makini, kitu ambacho Kama unavyoelewa bwana Mwijaku huwaga anapenda sana kuingilia mambo ya watu, na hatudhani kama labda hiki kinachoendelea kinaweza kikamgharimu kivyovyote vile JUX, lakini still hivyo ndivyo mambo yalivyo. So at the end of the day, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao katika comment section hapa. Lakini pia vile vile page mbalimbali pia zimeripoti kuhusiana na hicho kitu ambacho Mwijaku amekizungumza kuhusiana na familia ya JUX ambayo ameenda kuoa.
There is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain.
Kuna page hapa amekuja ameripoti, ameandika kwamba Mwijaku adai kwamba Mwambino anajiandaa kufurahia anguko la JUX kutokana na sherehe mfululizo ambazo JUX amekuwa akizifanya baada ya kumuoa Priscilla.
I wanna see the world.
Page nyingine amekuja ameandika kwamba bwana Mwijaku amemshauri JUX awe makini na familia ya kina Prissy kwani inapenda sana sherehe. Lakini pia vile vile ukiachana na hicho alichokizungumza Mwijaku, wadau pia hapo wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimekuwa highlighted. Kwa mfano hapa bwana, kuna huyu hapa anaitwa Faraja ameandika kwamba bwana, bora wewe umeona. Kwanza kabisa hakuna watu matapeli kama hawa wapopo, aisee, sio watu wazuri, na hivi wanajua kabisa kwamba wamepata mtoto, sasa ngoja tuone, si kwa ubaya, ila safari bado ni ndefu sana. Please msinichambe na comment yangu, nina mimba changa isije ikatoka. Kuna binti hapa amekuja kuandika hivyo.
Won't even let us reach tomorrow.
Huyu hapa anaitwa Dorothy amekuja kumuuliza hapa Mwijaku, kwani wewe kuna pesa yako imetumika mahali? Ameuliza hivyo Mwijaku ameulizwa na huyu binti.
We are gonna run the night away. Now we are one. I wanna see the world.
Comment nyingine hii hapa amesema kwamba bwana, tusubirie sasa hiyo birthday ya huyu mtoto tuone itakuwaje, nadhani itaenda kufanyika South Africa. Mwingine amesema kwamba bwana JUX bwana anapelekeshwa sana inavyoonekana. Kuna mtu amesema kwamba bwana nyie si mlikuwa na mnasema kwamba JUX ni tasa, sasa sijui mgumba, mara JUX hawezi kuoa, Mwenyezi Mungu keshamwezesha, sasa hebu acheni afurahie maisha, na asilimia kubwa ya mastaa hizo deko au nguo wanapewaga bure kabisa kutangaza, usije ukasema kwamba amenunua au kuna gharama nyingi ambazo anaingia.
I wanna
Hivyo ndivyo inavyotakiwa, kwani imeandikwa tuwe na watoto tufurahie maisha.
love. Yeah, I am curious. I am curious.
Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Mwijaku, kwani uliombwa mchango bosi? Mbona hizo sherehe watu wanaalikwa tu, hawa wako vizuri. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.